Na mtazamaji wa Trend TV bwana meneja huyu ni meneja wa DIAMOND Platnumz na ni mmoja kati ya mameneja tunaweza kusema kwamba generally huyu ni meneja wa WCB. Hapa huyu tunamzungumzia Babu Tale. Moja kati ya mameneja ambao wameshawatoa wasanii wengi sana hapa Tanzania, wameshawasimamia katika kazi zao kwa muda mrefu, ameshafanya mambo mengi sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava. So Babu Tale bwana amekuja kuzungumza kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yanahusiana na record label hiyo ya WCB na pia vile vile moja kwa moja yanayomzungumzia MBOSSO, DIAMOND, ZUCHU na mambo mengine mengi sana ameya reveal Babu Tale. Au vipi bwana? So at the end of the day kitu ambacho nataka tuzungumze hapa alichokizungumza Babu Tale ni kwamba ameeleza kwanza, tukianza na issue ya MBOSSO ni kwamba Babu Tale bwana ameeleza kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukahisi kama vile vimetokea au havijatokea, so ameamua kuviweka clear. Kwa mfano Babu Tale ameelezea issue ya kuwatoza wasanii wanaojitoa katika record label hiyo ya WCB. Maana sasa hivi hapa kumekuwa na rumors nyingi sana ambazo zinaelezea suala la wasanii kadhaa pale WCB kujitoa. Wengine mkataba wao umeisha, wengine wameamua tu kujitoa, wengine kuna ugomvi kama vile ZUCHU ambavyo ilivyokuwa imetokea. Umeona bwana. Kwa hiyo Babu Tale amesema kwamba kuwatoza wasanii milioni 500 na kuendelea ni utaratibu wetu, lazima msanii alipe. Umeona bwana Babu Tale ameeleza hivyo kwamba msanii akitaka kujitoa WCB lazima alipe, na pesa anayolipa ni zaidi ya milioni 500 na kuendelea. Hiyo ni facts au vipi bwana, kutokana na kwamba imekuwa ikizungumzwa hivi karibuni kwamba MBOSSO anataka kujitoa, lakini DIAMOND amemruhusu ajitoe bure bila kulipa hata 50, kwa mujibu wa kitu ambacho alikizungumza Baba Levo. Sasa basi Babu Tale amesikika akisema kwamba msanii kutozwa milioni 500 akitaka kuondoka Wasafi ni utaratibu wetu. Sisi hatuwezi kuchonga kinyago alafu mtu mwingine aje akichukue. Hata Rayvanny kabla hajaondoka alilipa milioni 500 na wala hakuumia kwa sababu anajua kabisa ndo utaratibu. Na hata hiyo milioni 500 ni hela ndogo sana, lakini vile vile kuishi na watu vizuri hata bure tu unaweza ukaondoka. Hayo ni maneno ya Babu Tale. Kwa hiyo at the end of the day Babu Tale amekuja kuconfirm kwamba of course ukiishi na watu vizuri unaweza tu akakuachia free boat kama kijana wao ukaenda. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa kuna mawili kwamba ile issue ambayo alizungumza Baba Levo kwamba MBOSSO anatoka pale WCB lakini hatolipa kutokana na kwamba ameonekana ni kijana ambaye ana nidhamu sana katika record label hiyo wakati yupo pale, inawezekana ikawa ni kweli kwamba MBOSSO akaondoka free boat. Haya. Lakini pia kitu kingine ambacho amekizungumza Babu Tale, ametolea mfano msanii mwingine ambaye ameshawahi kuwepo pale WCB na akaondoka, ambaye ni Rich Mavoko. Babu Tale amezungumzia issue ya Rich Mavoko. Amesema kwamba Rich Mavoko aliondoka WCB, hakudaiwa hata shilingi 20,000. Babu Tale alisikika akisema kwamba licha ya WCB kuwepo na utaratibu huo wa msanii kabla hajaondoka analipa milioni 500 na zaidi shilingi za Kitanzania, lakini bado kuna wasanii wengine wameondoka bure kabisa bila kudaiwa chochote. Mfano Rich Mavoko ameondoka WCB hajadaiwa hata shilingi 20,000 na sasa hivi si yuko nje ya Wasafi na anaendelea na mishe zake. Alisema hayo pia Babu Tale. Umeona? Kwa hiyo Babu Tale bwana amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na hizi situation ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni. Umeona bwana? Sasa tukirudi kwenye point zingine ambazo Babu Tale pia amezizungumza, Babu Tale bwana amezungumzia situation ya mahusiano ya DIAMOND na ZUCHU. Jambo lingine ambalo limekuwa likitake over the internet, jambo lingine ambalo limekuwa likizungumzwa sana huko mitandaoni. Kwa mujibu wa Babu Tale bwana ameeleza kwamba yeye bwana issue ya ZUCHU na DIAMOND aha, kuwa katika mahusiano kwa mara ya kwanza kabisa yeye ilimuuma. Umeona? Babu Tale ameeleza hilo swala wazi kwamba sakata la ZUCHU na DIAMOND kuwa katika mahusiano yeye lilimuuma. Sasa basi, kwa nini lilimuuma? Babu Tale alisikika akisema kwamba nilipogundua DIAMOND na ZUCHU ni wapenzi niliumia sana. Niliumia sana yani. Yani taarifa ilinishtua mno na niliambiwa na Don Fumbwe tukiwa kwenye gari. Alafu siku hiyo nilikuwa nawapelekea tisheti zangu mbili zilizoandikwa ZUCHU, nyingine DIAMOND. Ndio kwa mara ya kwanza kabisa siku hiyo DIAMOND akanitamkia kwamba ZUCHU ni mpenzi wangu na sasa hivi ZUCHU ni mpenzi wangu. Sasa Unataka nini? Umeona bwana? So Babu Tale alieleza hivyo. Na situation kama hii ukiona kama Babu Tale amesema kwamba yeye ilimuuma ni kutokana na kwamba anajua kabisa kwamba mapenzi ukichanganya na kazi huwaga mambo hayawagi mazuri. At the end of the day emotions huwezi ukazichanganya na business. Yani mambo ya feelings huwezi ukachanganya na business. Business inahitaji akili na sio feelings. Kwa hiyo ukishaweka feelings kwenye business mambo yanaendaga shagarabagara, na ndio maana basi Babu Tale ameeleza wazi kwamba hilo swala yeye lilimuumiza. Umeona bwana? Kwa hiyo peji nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na kitu ambacho Babu Tale amekizungumza. Kwa mfano, kwa mtu bwana, watu wanauliza kwa nini aliumia? Kwa nini aliumia? Mapenzi na kazi huwaga haviendi pamoja jamani, mnashindwa kuelewa. Kuna mtu amekuja kueleza hivyo kwa sababu bwana huyu mzee alishaona mbali kwa kweli, utu uzima dawa. Umeona kwamba mzee Babu Tale bwana alishaona mbali na ndio maana aliumia sana baada ya kuambiwa kwamba Diamond na Zuchu ni wapenzi. Watu wanakuambia kwamba utu uzima dawa. Haya, mtu mwingine huyu hapa anaitwa Natasha Scott 5 anasema kwamba bwana, sasa uliumia nini kaka yangu? Hapa kuna mwanaume na mwanamke, sasa ulitaka iweje? Lazima tu mambo yawe hivyo. Kwa sababu bwana, kwa hiyo ulitaka kuwa kuna mtu amekuja kuuliza, kwa hiyo mzee ulikuwa unamtaka au? Kuna mtu amekuja kuuliza hilo swali. Haya, ukiachana na hiyo, kitu kingine ambacho wadau hapa wamekuja kucomment kwa sababu bwana huyu jamaa bwana anaviashiria vyote. Haya, ngoja tuachane na hiyo comment. Haya. Okay, kitu kingine ambacho amekizungumza Babu Tale kuhusiana na hii issue ni kwamba amesema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wataoana tu hata kama ni nani azuie. Yaani kwamba kama Diamond akiamua kumuoa Zuchu, kama Diamond akiamua kumuoa Zuchu atamuoa tu. Haitojalisha kwamba ni yeye Babu Tale amezuia au ni ndugu wa Diamond, ni mashabiki au mama yake amezuia au dada yake kwamba Diamond asioe, lakini yeye mwenyewe tu akiamua kuoa ataoa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia hilo. Kwa hiyo ukiona kwamba Diamond hajaoa, ujue kwamba ni maamuzi yake yeye mwenyewe. Umeona eh? Kwa hiyo Babu Tale alikuwa anamaanisha hivyo. So imesikika pia kwamba kama ni riziki ya Diamond kumuoa Zuchu, Babu Tale amesikika akizungumza hivyo kwamba kama ni riziki ya Diamond kumuoa Zuchu atamuoa tu. Yaani wataoana hata nani azuie, wao wakiamua wataoana. Naona kikomo cha Diamond kuishi bila mke ni pia vile vile ninakiona kwamba huu utakuwa ni mwisho mwema kati ya Diamond na Zuchu. Hayo ni maneno ya Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz, kuhusiana na mahusiano yake ya msanii wake Diamond na Zuchu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Babu Tale ametoa hayo maono kwamba possibility ya Diamond kumwoa Zuchu ipo. Umeona bwana, ni swala tu la yeye mwenyewe Diamond kuamua. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.